Mpenzi subscriber, natumai mahali popote mko wazima, mko fresh, mko okay. Mimi Rom niko sawasawa, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa uhai ambao ametupatia, twasema alhamdulillah. Mpenzi subscriber, si kwa kupenda kwao Marekani ama Israel, Marekani na nchi kadhaa za ulimwengu ama nchi za magharibi ikiwemo nchi za Kiarabu, si kwa kupenda kwao kuona Wapalestina ama GAZA kumekuwa na amani ama kusitishwa vita. Si kwa kupenda kwao, si furaha yao, si hiari yao kuona vita imesimamishwa ama kuweko na mkataba wa amani wapi? Kule GAZA. Kuna kitu Donald Trump amezungumza wakati alikuwa ametoa ile 20 point agenda or timeline or point 20 kuhusu mipangilio yote mzima ya kuleta amani wapi? Ya kuleta kule GAZA. Kuna kitu Donald Trump alizungumza akasema hii si amani ya GAZA peke yake. Hii ni jambo ambao kwamba litaleta usalama katika Mashariki ya Kati kwa jumla. Namba moja. Namba mbili, kumbuka Marekani ni Myahudi na Myahudi ni Marekani. Israel ni Marekani na Marekani ni Israel. Mkumbuke vile vile Myahudi ni Magharibi na Magharibi ni Myahudi. Nasema hivi, utaona nchi zote za Ulaya wako na asilia ya Kiyahudi ama Wayahudi wako na asilia ya Wayahudi ama Waisraeli wengi ama viongozi, baadhi ya viongozi na raia wengi wa Israeli ni watu ambao kwamba walitoka katika nchi za Ulaya wakagura katika hiyo sehemu ya Palestina. Kwa hivyo mimi ninasema, kwa maoni yangu mimi nasema hii vita ambao kwamba imekuwa ikiendelea kule GAZA si eti kwa sababu mateka Israeli ilikuwa ikiendeleza operesheni yake kwa sababu Oktoba linaitwaje Oktoba tarehe 7 Oktoba, Hamas walivamia nchi yao. Hii ni mpangilio nzima ya kuithibiti na kuifanya GAZA iwe nini? Iwe sehemu ya biashara. Donald Trump alisema hiyo sehemu anahitaji ili waweke nini? Aweke mahoteli, sehemu za burudani, sehemu za biashara. Kwa nini imesukumwa ili kuwepo na amani? Kumbuka raia wa Palestina zaidi ya 66,000 or 61,000 ama 66,000, zaidi ya 66,000 or over 60,000, over 61,000 raia wa Palestina.
Wameuawa, wamepoteza maisha yao kutokana na hiyo vita. Kumbuka raia kote duniani wamekuwa wamelalamika kwa sababu serikali yao imekuwa tepetevu, hawaingilii kati, hawasaidii wa Palestina ambao kwamba wanauawa. Kumbuka Israeli ilikuwa imefunga barabara yote, mipaka yake yote, mipaka ya barabara ya Palestina, mipaka ya Palestina, nini ya Gaza, yani wameweka siege ndani na nje. Hakuna kutoka, hakuna kuingia, hakuna chakula inaingia, hakuna madawa kuingia, hakuna mtu yoyote anaingia, hakuna vifaa vyovyote vinaingia. Sasa hiyo ilionekana kama ni jela, ilionekana kama ni jela. Hiyo ilikuwa ni operation ambayo kwamba ilipangwa na nchi za magharibi ikiwemo Marekani. Maanake Donald Trump alisema, kumbuka alisema, you see, Gaza look like a destruction, a demolition site, demolition site. Nani aliyedemo? Unajua vifaa, unajua mabomu ambayo kwamba Israeli inatumia ni mali ya Marekani. Mwisraeli yeye ni kutimiza, yeye ni kutenda, lakini anaifadhili nani? Marekani na nchi za magharibi. Marekani na nchi za magharibi. Kuna ripoti imekadiriwa ambayo kwamba imetoka ya kwamba bilioni zaidi ya 33 pesa za Marekani imefadhili tangu miaka 2023 imefadhili operation kihali na mali na silaha nchi ya Israeli. Ushaona? Sasa utakuja kuona kwamba nchi za magharibi ikiwemo Italia, saizi huyo mama anaitwa Giorgia Meloni yuko katika shida, maanake vikundi zaidi ya 50 imempeleka inamshtaki kwa mahakama ya kimataifa. Vikundi hivyo vikiwa vya madaktari, vikundi hivyo vimekuwa ni waandishi wa habari, vikundi hivyo vimekuwa ni walimu, wahadhiri, vikundi hiyo vimekuwa ni wafanyakazi. Wamepeleka mashtaka wapi? International Court of Justice, ICC. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu Giorgia Meloni amekuwa mfadhili mkuu pia katika maafa ambayo kwamba yametendeka kule Gaza. Nchi ya Ujerumani, nchi ya Uingereza, nchi ya Ufaransa, nchi ya Canada, nchi ya Australia, nchi nyingi kadhaa wamehusika pakubwa. Kuna wasiwasi pakubwa ambao kwamba kuna wasiwasi imekumba nchi hizi za magharibi na nchi zile ambao kwamba zilikuwa karibu sana na Israeli, ambao kwamba kwa wakisaidia hali na mali kuendeleza operation yake kule Gaza ama kwa Palestina. Kuna wasiwasi kwamba baada ya hizi vita kuna kesi zitawasilishwa. Tayari Giorgia Meloni ana wasiwasi tayari yake jina yake ameshapelekwa kule. Giorgia Meloni, waziri mkuu wa Italia, saizi akona shida kweli kweli. Watu zaidi ya milioni 2 walikuwa wamefanya maandamano katika barabara za Italia. Wafanyakazi kule Genoa, kwa bandari ya Genoa, Walisimamisha meli ambayo kwamba imebeba shehena ya silaha kwenda Israel. Wametatiza usafirishaji wa silaha kwenda Genoa. Wamesema hizo silaha zinaenda zinaua watoto, zinafanya uharibifu, zinaleta shida kule, zinaleta maafa. Kwa hivyo raia wa Italia wanasema wataki mikono yao iwe na damu ya mauaji. Nchi ya Ufaransa saizi ndio mambo yamechemka kule kwa Macron. Nchi ya Uingereza vile vile Starmer. Nchi ya Ujerumani na nchi kadhaa wa kadhaa. Sasa kuona raia wao wameanza kuamka ndio wamekuwa na wasiwasi. Rating ya Donald Trump Donald Trump yani sifa zake imeteremka chini, imeharibika pabaya, kwa sababu yeye imesemekana yeye ndio anahusika, mhusika mkuu kusupply ama kupatiana silaha. Kwa hivyo raia Marekani wamekadhabika, manake Donald Trump alipokuwa ameingia uongozini alisema ataweka Amerika mbele, yani American first. Sasa imekuja imeonekana wazi imeonekana wazi yeye anaweka Israel first. Yeah? Lakini raia wa Marekani pia na wakae wajue ya kwamba Congress na viongozi wote na wengine wengi kule Marekani wako na asilia ya Uyahudi. Unaona? Sasa kwa hivyo viongozi hawa wote unaona kina Donald Trump, kina Macron, kina Benjamin Netanyahu, kina Starmer, kina Giorgia Meloni, hawa wote ni wafanyabiashara. Ukiangalia nchi za milki za Kiarabu na nchi za Waarabu na nchi zingine Waislamu, viongozi wa falme hao wanafanya biashara. Sasa hawawezi wakafanya biashara ikiwa kuna fujo, kitu ambao kwamba imefanya wafanye haraka ilete usalama isitishwe ni kwa sababu ya raia. Raia huku Italia raia wanaweza sema wataki serikali wakaibwaga nje. Ushaona? Nchi za Waarabu raia wake kama Jordan na nchi ya Misri na nchi zingine zote, Qatar na hizo nchi zingine zote, Kuwait, Saudi Arabia, wana wasiwasi na Morocco, wana wasiwasi raia wao wanaweza kuamka wakasema enough is enough bana, hii sasa imezidi, imezidi. Sasa wakaona jameni, unga imeingia maji, mambo yameharibika, sasa tufanyaje? Kuona afadhali wafanye haraka wajisafishe uso. Ndio unaona mkataba imekuja, na hii mkataba haikuja tu hivi hivi, ina mambo zake. Usione tu kitu nzuri mkaanza kufurahi, lakini hujui Netanyahu alienda kaongea nini na Donald Trump. Manake Donald Trump angechukua tu simu ampigie tu kule Israel, huko Israel, ampigie tu simu aseme bana Donald Trump, iko hivi na hivi. Lakini yeye alimpigia simu akamwambia njoo ofisini, njoo huku Marekani, akakuja. Sasa haijulikani waliongea nini. Sasa kwa hivyo Waarabu na ndugu wasianza kufikiri ati mambo ni nzuri. Yenda Waarabu wamefurahi kwa sababu ndio watapata biashara, ndio wana wasiwasi serikali yao, ufalme wao itakuja kupenduliwa na raia. Ni hayo mpenzi subscriber. Je, wewe waonaje? Tukingojea kuangalia hii mambo ya amani inaenda vipi? Raia wa Gaza wamefurahi sana, wametoka nje, lakini wamepata shida sana. Wacha tuone itakuwaje. Haya, mimi ni The One Man Army TV, naondoka naenda. Tutakutana baadaye.